Mwaka umeanza na mambo yake makubwa. Mwaka umeanza na watu wamevuliwa ubingwa. Mwaka umeanza watu wamepanda sijui maboti, wamepanda sijui nini. Kwa maana yake ndio ukubwa wa Yanga na kufanisha na hizo timu zingine ndogo ndogo, omba Mungu. Na tuisema msimu huu hawa watu wana shida, katika shida yao imeanza mentality, imeanza katika ulofa wao wa akili. Kuwa timu yoyote duniani, tunarudia tena, timu yoyote duniani ni lazima uwe na kocha bora. Kwanza utafuta wachezaji bora, alafu unafuata kocha. Man City ya Pep Guardiola alivyokuwa anakuja mara ya kwanza, akasema hao wachezaji mimi kwangu hawafai. Man City kwa na struggle. Baada ya Guardiola akaja paka akasema ya tule hapana, aondoke huyu, aondoke, aondoke. Akaita watu. Man City ka timu kubwa tishio duniani. Sasa hawa ndugu zetu madunduka na tunawaambia, jambo la kwanza ni lazima uanze na wachezaji wakubwa. Ukiwa wachezaji wakubwa, hata kama kocha akiwa hata kama mgunda, unaweza kupata matokeo. Wao wameanza kumtambulisha kocha gereji kama grease, kocha gereji kama injini ya gari, ambao kitaratibu na kikanuni cha kimpira maana yake haikubalikani. Kwa ukianza kutambulisha kocha, maana yake kama una wachezaji wakubwa, maana yake uta struggle, utaanza kurudi katika matokeo yale ya. Narudia tena kuwapa ushauri. Jambo la msingi, wenzenu Yanga wanahangaika wanapomleta yani Kilibanga anamuongezea mkataba, Shamali Juma anaongeza mkataba, Mayele anaongeza mkataba, Aucho anaongeza mkataba, wale wachezaji wakubwa. Kwa na nyie tafsirieni, tafuteni wachezaji wakubwa alafu ape mkataba. Alafu baadaye mkosa ubingwa muuze wachezaji wakubwa. Lakini mzee baba una mchezaji Kibu Nenga alafu unakosa ubingwa unamlaumu nani? Ni halali yako. Una mchezaji wa Tala, si ndio? Beki karibia tani 50 unakosa ubingwa unamlaumu nani? Ni halali yenu kwa laumu. Una beki, una kiungo nani? Kiungo Bamia, Okwa, yule vinywele, Kokwa sio Okwa, si ndio? Alafu unataka upate ubingwa ligi kuu Tanzania bara au Mapinduzi Cup au Ngao Jamii au FA. Unanielewa hizo changamoto ambazo unakutana nazo? Hizo ni changamoto nyinyi waandishi mnatakiwa muaddress na muambie bwana, timu duniani zinafanya hivi hivi na hivi, hizo hizo kubwa. Haya malalamiko ya kina Mzalamu au kuita mdunduka, sijui kuitwa makolo, sijui kuitwa matopeni, si mwenyewe, sijui kuitwa mabamedi, sijui kuitwa na majina kadhalika ambayo ya kashfa. Hayo mnazalisha kwa sababu mna timu mbovu na ubovu wenu umeanzia katika nani? Katika usajili pamoja na katika uongo. Leo brother, unafahamu kabisa hata ofisi ya kutambulisha kocha hawana, hata ofisi ya kukaa hawana. Nenda pale ofisi yote wamekodisha Lampard Electronics. Sasa hiyo unasema ni timu au ni kikundi tu cha familia au kikundi cha wauni wameamua kufanya hivyo vitu? Kwa hayo ndio makosa ambayo kila siku tuna address. Na sisi wangetu tunasema sio kwa nia mbaya. Tunasema ili warekebishe ili baadaye wawe timu kubwa kama inavyokuwa Daya Africa.
Da Young Africa.
Kaida.
Nakwambia Albertinho katika mchezaji ambaye amemuelewa zaidi pale Simba ni Kibu Denis. Anakuambia huyu bona bonge la mchezaji.
Kitu kimoja natakiwa elewe. Kocha amefahamu kwanza mkanda wake. Umeona mkanda wake. Kocha hajulikani kama leo, si ndio? Ni kama Chiba au ni mtu mzima. Hiyo jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, alikuja hapa Zolan kama namkumbuka ule kocha. Alisema beki wake bora ni nani? Akasema ni Watala. Si ndivyo? Akasema mtaki nani? Akasema simtaki Chama, si simtaki Boko, simtaki Kagere, sitaki Mugalu. Steka wake akawa nani? Akawa Mzu. Brother anakuambia hivi, tusiamini wazungu. Wazungu ni watu wapuuzi duniani kuliko watu wowote. Kwa hao nao kama kocha alikuwa nayo, lakini wanaamini katika ngozi nyeupe. Ngozi nyeupe leo anakuambia Kibu, wenyewe mashabiki wa Simba wenyewe wanasema Kibu ni mzigo. Wenyewe mashabiki, kwa sababu mashabiki na sisi tunajua mpira. Yaani sio kama hatujui, tunafahamu mpira kama huyu ni mchezaji, huyu sio mchezaji. Mashabiki wenyewe wanasema huyu sio mchezaji. Lakini alikuja Zola alisema Chama sio mchezaji. Lakini mashabiki wote wanajua kama Chama ni nani? Alikuwa ni mchezaji. Si umeelewa? Kocha yule Zola anakuja kutuaminisha mzungu ni steka bora kuliko Mugalu. Lakini tunafahamu kwa mzungu alikuwa ni magalasa kuliko nani? Na huyu anataka kutuaminisha sasa kwa eti Kibu Nenga ni bora kuliko wachezaji wao. Ndio mimi nikwambia huyu kocha ameshafukuzwa kazi kabla hajaanza kazi. Fukuzwa kazi kabla hajaanza. Kwanza malengo alimpa, alimwambia achukue Mapinduzi Cup. Amechukua, amevuliwa ubingwa. Kaambiwa achukue Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi Kuu Tanzania Bara ishaisha. Kaambiwa achukue FA, FA hawezi kuchukua. Kaambiwa afike nusu finali katika kabingwa, si ndio? Je, nusu finali na mchezaji Kibu Nenga unaweza kufika? Kiungo na Saloka Pama utafika wapi brother? Si unasema, yaani hapo tutazungumza reality. Kwa huyu kocha maana yake ameingiza kwenye mtego. Kwa pale watafukuzwa makocha wengi kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tatizo kuu limeanza katika msingi la wachezaji. Simba hawana wachezaji wakubwa kulinganisha na timu zingine. Kwa Simba kama ni kweli wako serious, waende watafuta wachezaji wakubwa, lakini wachezaji wakubwa ndio nani? Ndio hao sasa wakina Saido. Mtu miaka 50 majaji ono anaenda kumsajili sasa mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa anachona Yanga Ndagita anaweza kuwa mchezaji mkubwa kweli? Kwa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake Simba, jambo la kwanza. Jambo la kwanza wachore mstari mkubwa hivi. Wafumbe mate tarehe 10 na ngapi uchaguzi wa tarehe 29, si ndivyo? Wachague viongozi wa mpira. Waache na ile familia ya mpira. Ile ni familia tu, kikundi cha familia wanakaa wanajadiliana ni wachague viongozi wa mpira. Na viongozi wa mpira ndio wao wameondoka.
Kwa Simba watapata struggle kwa sababu kwanza hawana viongozi wa mpira, na vile vile maana kama hawana viongozi wa mpira maana yake hautapata timu bora zaidi. Kwa hiyo upate viongozi wa mpira, watu wa mpira waende kuchukua nafasi. Ndio watu wa mpira ndio wamfaje wameondolewa. Kwa sisi muda mwingine tunakaa tunasema ndugu zetu, tunaonea huruma jinsi ambao anakutana nao, kwa sababu wale ni ndugu zetu kama ndugu zetu wengine. Kwa sababu Simba mwaka 89 anataka kushuka daraja, Yanga anakubali kufungwa na Coast ili Simba ibaki kuu Tanzania bara. Wewe unafahamu hiyo? Miaka mingi sana. Mwaka huu Simba tumebeba mabega yetu katika mashindano ya klabu bingwa, kwa sababu sio bingwa wa nchi lakini ameenda katika mashindano. Kwa sisi wananchi naye muda mwingine tunaumia sana kwa sababu tunabeba mzigo ambao aje usibebeka, mzigo wa misumari. Yaani tunaumia muda sana kwa sababu mtu anabeba ambaye afaje abebe. Sasa sisi tumesema sisi na sisi tutachoka, ni binadamu, kwa sababu kila siku tunakubeba. Hii sasa na sisi tusichoke, tafuteni wachezaji ambao watakuja kuwasukuma. Lakini kwa kikosi ambacho nimekiona kule Kombe la Mapinduzi na kikosi ambacho maana Ligi Kuu Tanzania Bara, mtabaki sana hapa na sura zenu za kushinda nyumbani.
Okay, Simba wametolewa kule Mapinduzi, wamemwacha Yanga na mechi leo dhidi ya Singida Big Stars. Yanga mnalibeba sababu naelezwa wenzenu wanapitia ile kasumba kwamba anayechukua ubingwa huo akija huko anakosa ligi kuu. Yanga vipi, mmejipanga vipi? Mnaubeba ubingwa au na nyie mnamuachia Azam?
Kwanza hiyo zana ni tofauti ukisema ukichukua bingwa wa Mapinduzi Cup alafu nakosa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuseme ukweli na tumuogope Mungu. Mimi kitu kimoja ambacho nakipenda mimi ni Mkristo safi, sipendi kusema uongo kwa sababu uongo ni dhambi. Msimu uliopita Simba alikuwa ni bingwa wa Mapinduzi, ndivyo? Alikuwa na Sakho, alikuwa Kibu Denis, wachezaji wakubwa wote, si ndio? Wachukua full mzigo wakapeleka kule Mapinduzi Cup. Sawa? Lakini Yanga kule alienda Mapinduzi Cup, wachezaji ambao key player wote hawakuwepo. Wakatolewa na Azam kwa mikwaju ya penalty. Si unakumbuka? Kwa maana yake tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kama ukiwa na kikosi kizuri, unaweza ukachukua kule na ukachukua na miaka yote mtu ambaye achukua bingwa Mapinduzi manake yeye kule anakuwa anachukua kikosi chake kile kizima chote anaenda nacho kule, si ndio? Lakini akija ligi kuu ana struggle kwa sababu gani? Kwa sababu kikosi chake akishindana na ligi kuu manake kuna watu wana vikosi bora zaidi kuliko Msimu uliopita mwaka 2020 21 Yanga anaenda kuchukua ile kombe anapiga Simba, si ndio? Sadio anapiga penalty. Unajua striker Yanga kupo nani? Sapong. Namba 6 kupo nani? Alikuwa Makapu, si ndivyo? Tuseme ukweli, alikuwa Makapu. Namba 4 alikuwa, namba 3 alikuwa nani? Yule kabwana mdogo yule, si Marcelo. Si umeelewa? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake Yanga alikuwepo hana kikosi bora zaidi kulinganisha na kikosi kingine. Kwa sababu Simba ile ambayo nakwambia Simba kina Miquissone kama nakumbuka kina Kagera na kadhalika, sawa? Ambao na wao faje hakwenda kwenda mpaka mabingwa ligi Tanzania ba. Kwa maana yake Yanga alikuwa na kikosi sio kizuri sana kulinganisha na si. Ndio maana akachukua kule alipokuja huku ligi kuu aka struggle. Lakini Simba msimu uliopita kikosi chake kilikuwa ni dhaifu. Ndio maana akachukua kule Yanga pia kikosi dhaifu. Simba kikosi chake hapo ni dhaifu ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana akastaa kuchukua ligi kuu. Alichukua kule kwa sababu Yanga na timu zingine walipeka vikosi dhaifu. Ndio maana akachukua. Kwa kasumba kusema eti kuchukua kule na unapoteza na huku, hiyo sio. Ukipeka kule kikosi dhaifu, si ndio? Ukipeka kikosi dhaifu maana utakosa. Lakini tuseme leo Yanga wangeamua wakapeka kina Maela kina Aziz Ki, wasingechukua ile kombe na ligi kuu wasingechukua, nani angezuia? Hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanachukua mashindano ni kama kuyatemu, kama kuchukua wachezaji wengine wapate nafasi, wapate nini? Nafasi. Sasa niambie leo Yanga anatoka Jesus Ducapel Moloko yuko nje, lakini una winga Ambundo. Simba pale kuna winga kama Ambundo. Tuseme ukweli, tumuogope Mungu. Hayupo Dickson Job, lakini pale nyuma yuko kuna Baka Nondo Mwamnyeto Smile defender. Simba ana beki kama yule. Tuseme ukweli. Katikati pale kuna Faidi Musa. Simba kuna mchezaji kama Faidi Musa. Lakini kwa Yanga Fade aanze katika kikosi cha kwa. Lakini ingepelekwa kule maana yake inakuwa na kikosi nini? Kizito. Ndio maana unashangaa hao wanapigwa hata Singida baadaye watapigwa kwa sababu gani? Unaopata ule uzito wa Yanga. Kwa kikosi cha Yanga maana yake anaanza na anakaa bench. Uwiano wao au tofautiano wako hivi. So mbingu na ardhi. Cha Simba ambaye anaanza na akaa bench ni mbingu na ardhi, mmoja yuko hapa mwingine hapo kule. Ndio maana akicheza kule maana yake anaonekana tofauti. Sio umeelewa? Kwa maana yake sisi kikosi chetu kimebalance. Kwa hata kama leo tunatolewa na Singida maana yake tutajua ni mpira, lakini sio kiuwezo. Kama kiuwezo maana yake Singida mara ya mwisho tumempiga Alba. Sema Alba.
Alba.
Tumempiga hapa Taifa Alba za kutosha. Na leo tampa zake. Tampa zake mbili tu. Tampa zake mbili ndugu yangu.
Okay.